Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hakuna upendo ambao unaweza ukazidi upendo wa mama katika maisha ya kawaida. Twende mbele turudi nyuma. Ni watu ambao wana riski vitu vingi sana kwa ajili yetu. Wazazi ni watu ambao walitupenda kabla sisi hatujajua nini maana ya mapenzi. Ni watu ambao walionyesha kujali maisha yetu huenda hata kuliko tunavyojali sie. Wanasema upendo wa kulipa hauna nguvu kama upendo halisi ambao watu waliutoa. Hii ina maana kwamba hata tujitahidi kwa namna gani kuonyesha tunajali, tuna upendo, bado hatuwezi kuufikia upendo ambao mama zetu, baba zetu waliutoa kwa ajili yetu. Hii ni kudhihirisha dhahiri kwamba upendo wa mzazi ni kitu cha tofauti kidogo, na ndiyo maana jambo baya magumu linapomkuta mzazi, anayehuzunika na kuumia zaidi ni mtoto. Pole sana Diamond Platnumz, pole Zuchu, pole familia ya Wasafi kwa ujumla, pole Mama Dangote. Moja kati ya vitu ambavyo amevipitia Mama Dangote katika kipindi cha siku hizi mbili huenda hakukitarajia, na kwa vyovyote hakutarajia kabisa. Ni moja kati ya kina mama ambao wako proud sana na mtoto wake, wanajivunia sana hatua za mwanae, na ni moja kati ya kina mama ambao wanaposti kila mafanikio ya mtoto wake. Lakini siku hizi mbili zimekuwa ni chungu sana kwa Mama Diamond Platnumz juu ya kile ambacho kinaendelea mtandaoni. Watu wamemkalia kooni, watu wamemwandama mpaka sio vizuri. Hii inakuja kuleta picha ya moja kwa moja kwamba Nasiba na yeye anaumia katika kitu hiki kinachoendelea. Kwanza kabisa ni kurejeshe nyuma kidogo kwa story ya Mama Dangote. Ni moja kati ya mama ambaye amempigania mwanaye kwa kila hali, kwa kila namna, kuhakikisha anakuwa pale alipo. Huenda usielewe nini nazungumzia, lakini kiuhalisia utakuja kunielewa siku moja. Moja ya vitu ambavyo ni vikubwa na vya thamani katika maisha ya Diamond Platnumz ni mama yake mzazi. Na ndio maana asilimia kubwa ya wafanyakazi wake au hata mtu yeyote yule anapohisi kuna magumu na anahitaji kufanya jambo kwa ajili ya Diamond Platnumz, basi huwa hutumiwa mama yake. Hii ni kutokana na ukweli na uwazi kwamba Diamond Platnumz anaheshimu na anapenda sana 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 mawazo ya mama yake. Sasa katika usiku wa Zuchu wa mahaba ndi ndi ndi, Mama Dangote amezua kioja. Yes, Bi Sandra, pole sana. Hakuna namna, inabidi tukubali tu kwamba tayari imeshajitokeza. Kwanza kabisa alishare videos mbalimbali ikimuonyesha mtoto wake akitoa shukrani kwa watu wote ambao wamehusika katika show yake ya usiku huo, lakini pia akitoa neno la ukaribisho kwa wageni waliohudhuria, ambayo alisikika Diamond Platnumz mwenyewe akizungumza. Mama Dangote alisema Mbasi, akimaanisha Simba. Diamond Platnumz ni moja ya watu ambao wanajivunia sana uwepo wa mtoto wake, na moja kati ya vitu ambavyo alivifanya ni kukaribisha Mheshimiwa Dr. Abbas ambaye ni katibu wa sanaa wa wizara yetu ya sanaa, tamaduni na michezo. Moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza Diamond Platnumz ni hivi hapa, na Mama Dangote aliona ni vema visimpite.
Tuje hapa tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri azungumze mawili matatu ili tuanze kuendelea na shughuli yetu. Karibu sana DJ.
Yes, hapo ilikuwa ni goma moja hapo ambalo lilipigwa kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ambaye alikaribishwa katika ukumbi huo. Sasa bwana, sakata likahamia kwa Mama Dangote mara baada ya kuposti video akiwa anacheza na mtoto wake na imeandikwa mama na mtoto. Sasa changamoto imekuwa ni kwenye nguo aliyokuwa ameivaa. Dame, watu wamemshambulia kupita kawaida, watu wamemshambulia sana sana kwamba miongoni mwa watu ambao walivaa vibaya katika siku ya mtoto wake ama katika tamasha kubwa kama lile, alikuwa ni Mama Dangote. Of course alivalia suruali ambayo juu ni kama kigauni, lakini ilimfanyia watu waache comments nyingi sana katika ukurasa wake, huku akisema imemchonga kwa mtu mzima, halikuwa vazi zuri sana, lakini pia wengine wanasema ni vazi baya, halikumpendeza. Unajua hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaumiza mioyo kiuhalisia, hasa kama wewe ndiye mama I mean ndiye mtoto wa mama mzazi. Moja kati ya watu ambao wako positive sana na kusapoti kila ambacho anakifanya mtoto wake, basi ni Mama Diamond Platnumz. Anajitahidi sana kuishi, anajitahidi sana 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 kuonyesha upendo kwa mtoto wake na kuhakikisha Diamond Platnumz anakuwa sehemu salama. Lakini yeye pia Diamond Platnumz nadhani ana nafasi ya kuonyesha mama anakuwa salama. Sasa katika nguo aliyokuwa ameivaa mama katika show ile bwana, wadau bwana, tuseme wanazengo hawakufurahishwa nalo. So pole sana Mama Dangote, najua utakuwa unapitia wakati mgumu sana. Mashambulio yamekuwa mengi, wengine wameshare mpaka pictures ambazo zinamuonyesha akihuzunika kabisa Mama Dangote kwamba ni mtu ambaye anatupia huwa anapendeza sana, kwa nini siku ile aliamua avae vile? Bado pia ni kama aliamua kushambulia familia nzima. Nguo ya Esma Platnumz pia ilishambuliwa sana kwamba designer wake kapiga hela, katengeneza mkipepeo ambao da bongo bwana, bongo wabongo wanazungumza sana, kila mtu anakuwa na maneno yake. So watu wakaona ni vema basi wazungumze yale wajuao wao na kudondosha maneno mengi sana. Vipi wewe unazungumziaje kama umeona video ambayo mama na mtoto walikuwa wakicheza hapo chini? Niachie comment, unazungumziaje vazi la Mama Dangote? Unazungumziaje vazi la Bi Sandra ambalo alilitupia siku maalum kabisa kwa ajili ya Zuchu pamoja na mtoto wake? Je, ni baya kama watu wanavyozungumzia au halikumpendeza kama watu walivyozungumzia? Na je, lilimchonga maeneo yake ya nyuma kama watu wanavyozungumza? Acha comment yako hapo, lakini usisahau nimekurahisishia zaidi namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwa sasa unaweza kusubscribe kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza nembo ya Hatua TV ambayo kila sehemu nimekuwekea nembo hiyo katika kila mwisho wa video yoyote ile ambayo utaiclick. Ukiclick nembo hiyo itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe moja kwa moja. Ni moja ya vitu ambavyo vitakupeleka katika uwanja wa kuungana na familia ya Hatua TV popote pale ilipo. Usisahau kusubscribe, kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuacha comments yako hapo chini. Hatua TV with you everywhere.